Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, lenyewe lina habari kubwa inayosema wagonjwa kutozwa 50,000 Muhimbili, upelekaji chakula kusitishwa Julai mosi, kuona waliolazwa mara mbili kwa siku, wagonjwa wa ukimwi, kifua kikuu dawa bure bila kikomo. Na habari nyingine inasema kesi ya kuipinga polisi Chadema yaanguka, mahakama yatupa ombi lao kukata rufaa. Mhariri Dira kizimbani Kisutu, Dr. Mwakyembe naye kulishitaki gazeti hilo. Mzee wa kanisa ampa mimba mwanafunzi. Katika gazeti la Uhuru, mabadiliko makubwa Muhimbili, marufuku kuona wagonjwa wakati wa mchana, kutoa pilau mara mbili, wali mara tatu kwa wiki. Na habari nyingine inasema Habakuki azusha mjadala bungeni, ni baada ya kuachiwa akatafute fedha za zamana. TSN yapata bosi mpya na serikali kuanza kuajiri, asema Jafo. Mbaroni kwa kuua mkewe. Na habari nyingine, China kuwekeza nchini trilioni 11. Gazeti la Habari Leo, wasomi wapongeza rais kukatwa kodi, pia waunga mkono utekelezaji kwa vigogo wengine, wasema serikali imechelewa, sasa haki imetendeka. Magufuli ateua bosi mpya TSN, mahakimu watano mahakama za wilaya kutumbuliwa. Muhimbili kutoa chakula kwa wagonjwa wote. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa inasema bodaboda kulipwa kiinua mgongo. Na habari nyingine, Ukawa CCM hatusalimiani. Muhimbili kutoa chakula bure na Ukawa wabadili msimamo wao. Serikali yaanika mtandao wa ujangili. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, katiba ya mtega JPM wenyekiti wa CCM, kinyozi auawa kwenye fumanizi, na wabunge wahoji juu ya aliyemtukana Rais JPM. Mapendekezo ya JK yatekelezwa UN na WHO. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, Kitwanga yaliyotokea na mwachia Mungu, asema amerudi na nguvu mpya kutua bungeni wiki ijayo. Wagonjwa kupewa chakula Muhimbili, utaratibu mpya katika utaratibu mpya mgonjwa atapokelewa atatozwa shilingi 50,000. Chakula kila mgonjwa atalipia shilingi 30,000, daktari kumuona shilingi 10,000, kitanda kila mgonjwa atalipia shilingi 10,000. Habari nyingine, Chadema yakwaa kisiki tena kortini. Taasisi za dini zarudishiwa misamaha ya kodi. Gazeti la Zanzibar Leo, Balozi Seif afanya ziara ghafla bandarini, ataka mrundikano makontena upatiwe dawa. Na Dr. Shein akaribisha uwekezaji kutoka Afrika Kusini. DNA yazua mjadala barazani. Na katika gazeti la Daily News lenyewe na habari kubwa inayozungumzia dawa nyingi kuzalishwa nchini ni ndani ya miaka 5 ijayo. Na Magufuli apongezwa katika swala la utozaji kodi. Muhimbili yatangaza huduma ya chakula kwa wagonjwa, na Rais Magufuli amteua Yonazi mhariri mtendaji mpya wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Gazeti la The Guardian, serikali yajikita kuwasaka walio nyuma ya majangili na wanaowafadhili. Muhimbili yazuia vyakula kwa wagonjwa kutoka nje, ni katika utaratibu wake mpya. Tukiangalia sasa habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari inayosema mafunzo ya kimataifa kwa makocha wa mashua yakamilika da. Licha ya changamoto zinazoukabili mchezo huo ikiwemo uhaba wa vitendea kazi, wa makocha hao wametakiwa kujitahidi kuhakikisha mchezo huo unapata maendeleo. Bharat Vyas ambaye ni nguli wa mchezo wa dart afariki dunia. Kamati ya Olympic Tanzania yataka wadau kusaidia katika kuufanyia promotion mchezo wa hoki. Na tukiangalia gazeti la michezo gazeti la Zanzibar Leo lenyewe lina habari kubwa inasema Yanga yarudi Uturuki, Hamza ubinafsi umeua kikapu Pemba, mchezaji mzee aweka rekodi. Gazeti la Mtanzania, Yanga yaiangukia Simba na CECAFA yazigeukia Rwanda na Sudan. TFF yataja waamuzi Yanga ikikwepa maspai da.
Kiongera aitega AFC Leopard. Na katika gazeti la Jambo Leo, Yanga yaamua kubaki kwao, kesi njia panda kuivaa TP Mazembe, Wanga ame safi Azam FC 2016 2017. Gazeti la Nipashe, Pluijm aanika kilichoiua Yanga, wakati kocha huyo akieleza sababu za kikosi chake kupoteza mchezo wa kwanza kombe la shirikisho Afrika. Mshambuliaji mpya wa kimataifa wa timu hiyo kutoka Zambia amekamilisha taratibu za usajili tayari kujiunga na wenzake Uturuki. Friends of Simba chanzo cha timu kufanya vibaya. Na katika gazeti la Habari Leo, Yanga yanogewa Uturuki, na habari nyingine inasema Maguli atupele green mguu sawa maji maji, Simba wanatukomoa kwa kesi yasema Yanga. Gazeti la Uhuru, Yanga yabadili gia angani, yarudi Uturuki kuiwekea kambi TP Mazembe. Wanariadha wa haha kusaka viwango, Juma Abdul aivutia kasi TP Mazembe. Na gazeti la Majira katika ukurasa wake wa michezo, Yanga kumalizia hasira kwa TP Mazembe, Serengeti Boys tupo fiti kuwavaa Shelisheli. Tukiangalia gazeti la michezo la Lete Raha, habari yake kubwa inasema ishu ya kesi Yanga yaipatia Simba. Kamusoko, ninawafahamu vizuri Mazembe, nawafahamu vizuri Mazembe wa kawaida. Morata anarudi Madrid, Juventus yathibitisha. Simba kuanika wapya wote wiki ijayo. Gazeti leo la Lete Raha katika ukurasa wake wa nyuma, Ronaldo ambwaga Messi. Na tukiangalia gazeti la Dimba na habari kubwa inasema Yanga vs TP Mazembe, ugali moto mboga moto, iwe isiwe kesi, Chirwa watacheza. Juma Abdul naye aanza kujifua gym. Waarabu wa Yanga watishwa. Simba yafunga usajili 2016 2017. Kocha Simba atanguliza silaha, jezi za TP Mazembe zaitisha Simba. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, licha ya kichapo Hispania, Ireland Kaskazini za fuzu 16 bora zaungana na Croatia, Ujerumani na Poland. Hazard amkingia kifua Lukaku. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.